Ah, kumbe ile 5,000 yangu alichukua Sele, alafu amekuja kupatia wewe mkanunue juisi na vitu vyenu eti. Lakini sawa, hawajakuumiza sana. Yaani Sele angejua ile 5,000 aliyochukua ndio ya kwake mwenyewe, yaani ile sio kama ameiba, ni ya kwake mwenyewe, lakini tayari kashaipoteza. Sasa leo atakula nini? Siyajui hayo, ila pole sana. Unaitwa nani? Unaitwa Steve. Okay, wote marafiki na Sele na Mudi. Ah, sawa. Sasa hamna shida, pole sana, lakini siku nyingine usio na marafiki na watu ambao unajua kabisa ni watu ambao nini, akili zao zimechenga, yaani zimechenga, yaani zimechenji kama dishi. Tumeelewana? Eh? Yaani mimi nikwambie tu kitu kimoja, Sele mimi namjua vizuri, Mudi namjua vizuri, wale madishi yao yamecheza. Kwa hiyo usiwe na marafiki nao. Mwana leo wamefanya hivi, ipo siku utashangaa na kukata mguu au wanakuvunja hata mkono. Kwa kuwa makini sana. Tumeelewana?
Dillymsukuma huyo mtaani wanamjua, mpaka mtoto mdogo anamtaja bila uoga. Hapendi uchwala huyo, ukileta ujuaji hata kupiga mitama. Akiingia kati ya jamii, alikula kiapo cha mama yake siku ile, hawezi kupenda mwanamke, moyo wake uko sele, atabaki kutumikia taifa, ndiyo kazi yake. Hana mapepe, hana ubabaishaji, anaendelea mbele. Dillymsukuma, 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 huyo huyo Msukuma, huyo Msukuma hapendi mchezo. Dillymsukuma.
Mambo
Fresh vipi?
safi mzima.
Mzima, mbona kama hivyo? Ni saluti tena.
Ah, mimi na huyu mara nyingi sana tunapendaga sana kufanya hivi vitu kwa sababu kwanza nimeona kwamba anapenda kuwa mwanajeshi. Ndio maana kila tukikutana naye barabarani lazima tufanye kitu kama hichi. Au unasemaje?
Mwanajeshi awe
Ah, sister.
mwanajeshi, unaibiwa simu yangu kizembe vile na ungeikosa ungejua mimi ndo nani.
Umeanza kunipondea sasa.
Kondea nini? Kwani uongo nakusingizia?
Ah, Imani.
Eh.
Sikia sasa mwanangu, nikwambie kitu kimoja. Yaani ushe kusikiaga story fulani hivi mbuzi anaendesha gari? Ah.
Mzee kusikia.
Wewe umesikia wapi wewe?
Eh?
Wewe ushe kusikia wapi hiyo story? Mbuzi anaendesha gari. Wapi?
Ah, nimejichanganya sio?
Wapi? Ah, wewe.
Ah, nikadhani gari ndio inaendesha mbuzi.
Ah!
Eh.
Yeah. Oh. Eh. Eh. Oh.
It's Cannibal.
Yani kama mapenzi ndo yanayonifanya mimi nakosa raha, basi sawa. Yani kama ukipenda lazima uwe bwege, mwenzenu yamenishinda, basi sawa. Sasa hivi taanza kunywa maji mengi, talala kwa wakati. Sasa kwa nini nitake kujitoa roho? Sasa hivi bora tu niwe na sali, nitubie, anisamee, vipo vingi nimekosea, sio kama siwezi kupigana, ila mapenzi yalichonifanya anayejua ni Mwenyezi.
Haya, sister, mimi niombe kitu kimoja. Ah, kwanza kabisa nimefurahi kuwaona pia ndugu mnatembea pamoja, ila hapa kuna kidogo na karaka na I think ni baadaye tutaonana, au sio?
Ah. Sio kama misiwezi kubishana kwa matusi, kwa kushindana, ila yache ni mapenzi haya. Ah, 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 nalia mimi Bali mimi sawa. Ah, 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 nalia mimi, nimekubali mimi sawa, yeah, sawa.
Oe, hivi Limani Kantomfyololo, kwa staili ulizozionyesha hapa unaonekana ni mpambanaji mzuri sana. Hivi nikuuliza labda swali dogo tu, kwa nini wale vijana uliwaacha, yani ukuwapiga wala ukuwafanya chochote? Yani nikitazama uwezo wako wewe wa kupigana unao, kitu gani kilichokufanya wewe unakabwa kizembe na unaibiwa simu kizembe, simu tena dada yako? Kwa nini?
Sitaki kuonesha uwezo wangu, sio kila mtu ajue uwezo wangu.
Yaani sisi hapa siku zote watu wanafundishwa kwamba tuwe watu ambao kuleta usalama wa taifa letu. Sasa wewe kama unaipenda taifa lako na unapenda kuwa mwanajeshi, inakuwaje hapa yani unakubali tu kirahisi eti yote kwamba oh, sitaki nioneshe uwezo wangu. Yaani wewe usionyeshe uwezo wako kivipi? Kwa hiyo ina maana kwamba wewe ukimwona mtu yoyote pale anakabwa, anaibiwa, utamwacha na uwezo unao wa kuweza kumsaidia na kumtetea.
Hapana, kwa unyonge huu, wakati ukifika nitaanza kuonesha uwezo wangu. Muda wake bado.
Sawa, siwezi kukataa mawazo yako kwa sababu basi unaonekana una kitu fulani ambacho unacho, na mimi sitaweza kuingilia mawazo yako unavyoyataka. Lakini niseme kitu kimoja, siku zote adui ni adui. Yaani adui akiamua kukuvamia huwa hana huruma na mtu yoyote, na akiamua kukuua na kuua, akiamua kukuibia na kuibia. Usiwe mnyonge kiasi hicho mpaka unapitiliza. Onesha wakati mwingine, onesha uwezo wako, umenielewa?
Nilitamani hadithi ingeisha kwa furaha, maana inafika mwisho maswali mengi hayajajibiwa.
Sister, sisi tunaenda.
Shazoea.
Sawa sawa, mambo yote sawa sawa sawa, mambo yote sawa.
Mr. Hanka, ile kazi nilikupatia umefikia wapi mpaka sasa?
Kuhusu ile kazi imefika 85%. Asilimia zilizobaki ni kumjua tu yule mtu ni nani na nia gani za kuweka zile barua, tayari nishajua. Kila kitu kishakuwa wazi.
Hivi Kamara, unajisikia ulichokuwa ukizungumza hapa? We Kamara, unanidanganya. Mr. Hanka, niambie ukweli, kazi yangu imefikia wapi?
Akiingilia Yesu mambo yote sawa. Akiingilia Yesu mambo yote sawa. Akiingilia Yesu yo mambo yote sawa. Walimwengu wanajiuliza vipi naendelea. Wengine wamesema ni uchawi, si uchawi. Siri ni moja tu, namtanguliza Mungu kwa yote. Itakuwaje aniachilie napomtafuta? Haijalishi kwenye jua ama mvua, nang'ang'ana nisimkose. Nimejiima raha zote za dunia, nimejiima tamaa za mwili, nimejikana mwenyewe na kuchukua msalaba niubebe. Japokuwa si rahisi, najitahidi tu nimupendeze. Japokuwa ni kwa shida, najitahidi tu nimupendeze. Ndo maana mimi navumilia maneno, ndo maana mimi navumilia sengenyo, ndo maana mimi navumilia matusi. Yatosha, siniache, maana ndo asili ya nguvu zangu. Yesu asili ya nguvu zangu, maana ndo asili ya nguvu zangu. Yesu asili ya nguvu zangu. Akiingilia Yesu, akiingilia Yesu, akiingilia Yesu, akiingilia Yesu. Sawa, sawa, mambo yote sawa, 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 mambo yote.